Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tafakari yetu inaanza kwa kuliangalia somo la kwanza ambapo tunakutana na ujumbe wa matumaini toka kwa Nabii Hosea, ambapo Mungu anachukua jukumu la kumfikia Israeli ili kumpatia matumaini tena. Israeli alikuwa ameanguka dhambini na alikuwa amekwisha onja taabu na kipigo kikali. Lakini sasa basi Mungu anajitokeza tena, anaamua kumchukua pembeni mahali pa faragha na kubonga naye, na kwa namna hii ataweza tena kumshawishi aache dhambi na kumrudia Mungu. Kweli hili ni tendo la kiupendo sana, kwani ni Mungu mwenyewe ameamua kumuomba Israeli. Anamwambia, jamani, acha dhambi, jamani, akitegemea kwamba itafikia mahali auchukie uovu wake na kumrudia tena Mungu. Hapa tunajipatia kitu muhimu cha kujifunza ndugu zangu. Wakati mwingine tuwe tayari kuwafuata watu, kuwapeleka pembeni na kuwashauri katika jambo fulani. Nakwambia tukifanya hivi ni rahisi sana kumpata mtu. Ukifanya ile mambo ya sifa sifa, kumwaibisha mtu na kumtangazia dhambi yake hadharani, hiyo unaamsha hasira ya mtu. Unafanya mtu awe na hasira, alafu mtashindwa kupata suluhisho zuri. Hakuna mwanadamu anayependa kuaibishwa. Kwa hiyo tujifunze kuwa kama Mungu. Mungu ameamua kumpeleka Israeli faragha, kuongea naye kiupendo. Na sisi tujitahidi katika maisha yetu, wakati tunataka kuwarekebisha wenzetu waache uovu fulani, ni vigumu sana unapompeleka mtu faragha, unakaa naye, unaongea naye, ni vigumu sana kukataa, na hasa ikiwa unamwambia kwa heshima na ukiwa na lengo jema la kutaka tu kumrekebisha, sio lengo la kumwaibisha. Hakuna mwanadamu anataka kuaibishwa. Ukifanya hivyo, yani utaupata moyo wake. Tujifunze hii hali nzuri ya kinyenyekevu ya kuwasaidia wenzetu ambao wenye dhambi, waeleza polepole, na ikiwezekana epuka vile vikao vya kuaibishana, vile vya kutaja dhambi ya mtu hadharani mbele za watu. Hii si sahihi. Hii itafanya mtu aamshe hasira zaidi na mtaishia kwenye magomvi na hamtaifikia kwenye upatanisho ulio mzuri, kwa sababu baada ya kumwaibisha mtu mbele za watu, hujui atabaki na kinyongo tu, ataona umemwaibisha. Sasa na ukishamwaibisha, hujui kuna kuishi, anatakiwa aishi sasa. Watu ambao umeshaaibisha mbele zake ataishi nao sasa? Wengine atakuwa wanaona aibu, wanajua dhambi zake. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kutamka dhambi za mtu mbele hadharani, mbele za watu, sio kitu chema. Katika somo la Injili, Yesu anamponya mama aliyekuwa akitokwa na damu na kwa miaka mingi, anaamua miaka karibu 12, anaamua kwenda kushika vazi la Yesu na anapona. Mama huyu alionyesha ujasiri wa kiimani, hakuogopa macho ya watu waliokuwa wakimwangalia, bali alikwenda na kumgusa Yesu kwa imani na kupona. Mama huyu aliyajua maumivu yake yeye mwenyewe tu, na hakuna mtu aliyekuwa anajua maumivu yake. Msiba wake alikuwa anajua yeye mwenyewe. Hakuna mtu kati ya wale waliokuwa kwenye umati aliyejishughulisha naye. Kwanza hata walikuwa hawajui. Ni yeye aliyetambua haya na hivyo alichukua jukumu la kwenda kumgusa Yesu. Nasi ndugu zangu, tuwe kama huyo mama. Lazima tuchukue jukumu tukamguse Yesu. Hakuna mtu anayejua maumivu yako, ugonjwa wako unaokutesa, hamna. Simama, nenda kaguse pindo la Yesu wewe mwenyewe. Kila mtu ana matatizo na changamoto zake. Kuwa kama huyu mama, kuwa wa kwanza kuchukua jukumu, acha kulala. Kuna wale watu ambao niombee, niombee tu, niombee, afu wewe ufanye jitihada, amka mwenyewe, wewe ndio unajua uchungu wako. Kuombewa ni kuzuri, lakini sasa sio kila siku tu niombee tu, niombee, niombee. Hapana, lazima na wewe uamke ukaguse. Ukilala utaishia tu kuteseka tu. Ajuaye mateso yako unayoyapata ni wewe mwenyewe, au magumu unayopitia ni wewe mwenyewe. Unaweza kuwa na mwenzi wako hata pengine wa ndoa, lakini asiyajue magumu yako, asiyejue maumivu ulionayo. Lazima uamke uguse, ukamguse Yesu mwenyewe pekee, na hii itakusaidia uweze kukutana na Yesu katika hali ya ajabu na kupokea uponyaji kama huyu mama. Nakutakia siku njema. Mungu akubariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.